We normally have cases whereby some leaders are elected, but in real sense, they don't work for the people. But in some cases, there are those who are really good and they are elected and they go and represent the people well, they work for them, and actually their track records speaks for themselves. Now, I want to give an example, like in our current MP-elect of Webuye East, Mheshimiwa Martin Wanyonyi Pepela. This guy was an MCA, in fact, a nominated MCA from 2013 to 2017. And then from 2017 to 2022, he was elected as an MCA for Ndivisi Ward. And he did marvelous. He did a good job for the people of Ndivisi in terms of development. And because of that, this time round we decided that we promote him to be able to represent the constituency. If we look at another example, our governor-elect today, who is going to be sworn in on Thursday, he was the first governor of Bungoma County, and he did very well. That is why during the second term of Governor Wangamati, people were like to compare between the two governors who did exactly what they expected, who empowered the people, the common mwananchi. They came up with a decision on 9th of August 2022. But they went to the ballot and they decided to vote for Governor Lusaka.
Sisi kama wakaaji wa Bungoma tunapiga kura tukijua viongozi tunapigia kura wanakuja kuboresha maisha yetu. Hata hivyo tumebadilisha gavana mara kadhaa kwamba watusaidie na hatujaona mabadiliko yoyote. Kwa hii njia ya Misikhu Brigadier, tuko na wasiwasi mingi kutoka tumebadilisha gavana mara mbili, hatujaona mabadiliko. Tunaomba gavana mwenye tumemchagua this time atusaidie. Sisi kama wananchi wa Bungoma tunaumia.
Mimi naona kila mwaka tunabadilisha gavana. Sasa huyu ana promise atafanya hii, huyu anakuja na promise atafanya hii. Sasa tunashangaa mambo ya Bungoma County tutafanya namna gani, kwa sababu tunachagua kila mwaka tunabadilisha gavana na maendeleo yetu haiendelei mzuri.
Hii Kenya ufisadi ni mingi. Hata tukipigia viongozi wazuri wakiwa huku kura, wakifika huko wanakuwa wabaya. Ndio maana Kenya tunabaki nyuma kimaendeleo.
Kenya yetu viongozi tunaochagua hawaleti maendeleo vile tunataka. Wengi wao wanaingia kwa corruption, wengi wao wanasahau Wanakenya, wanafanya vitu zao mpaka wanasahau wananchi wetu.